Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mambo ya kuendelea mikoani yanaendelea kwa upande wa klabu ya Simba. Mambo ya kucheza viwanja vya mikoani, mambo kama kawaida hayatulii. Ni kwa mara nyingine tena, siku ya kesho wanashuka dimbani kwenye dimba la Mkwakwani kuvaana na Coastal Union. Kuelekea mchezo huo, tayari kocha mkuu Juma Mgunda ameweza kutangaza jeshi lake ambalo litakwenda kupambania pointi 3 kwenye mchezo huo, na hii ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Kwa upande wa magolikipa yupo Aishi Manula, golikipa ambaye tunafahamu ubora wake na umahiri wake siku zote, golikipa nambari 1 ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia kwenye eneo hilo hilo la golikipa atakuwepo Beno Kakolanya, tunafahamu ni golikipa nambari 2 ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia upande wa mabeki kuelekea mchezo huo yupo Shomari Kapombe, beki kipenzi kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba kutokana na vile ambavyo amekuwa akicheza michezo yote, ni mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa wakijituma kweli kweli. Mohamed Hussein naye pia kama kawaida kuelekea mchezo huo yupo. Lakini pia Gadiel Michael, nafasi yake imekuwa ni finyu ndani ya kikosi cha Simba ndani ya msimu wa tatu huu, lakini bado anaendelea kuwepo kikosi cha Simba. Mara zote amekuwa ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora, lakini tangu ajiunge na klabu ya Simba uwepo wa Mohamed Hussein umemharibia kila kitu. Mabeki wa katikati Joash Onyango yupo, beki kisiki huyu kutoka huko nchini Kenya. Lakini pia Henock Inonga Baka, beki kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni beki tegemezi ndani ya kikosi cha Simba kutokana na ubora ambao na kutokana na mchango ambao amekuwa akiutoa. Lakini pia Mohamed Ouattara naye pia yupo, licha ya nafasi yake kuwa finyu, lakini kwa upande wa kocha Juma Mgunda anaendelea kumweka kwenye orodha ya wachezaji watakaohusika kuelekea mchezo huo. Upande wa viungo yupo Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin kiungo punda, kazi yake inaeleweka kweli kweli, hasa pia kutokana na utulivu. Amekuwa ni mtu mpya ndani ya kikosi hicho cha Simba. Lakini pia Jonas Gerard Mkude baada ya kukosekana pia kwenye mchezo uliopita, sasa amerejeshwa pia kwenye orodha na kocha Juma Mgunda. Mchezaji bora wa mwezi Novemba Sadio Kanouté naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji watakao kwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia Victor Akpan, mchezaji wa zamani ya Coastal Union, kwa upande wa kocha Juma Mgunda ingekuwa ni ngumu kumwacha Victor Akpan kucheza na waajiri wake wa zamani, kwa hiyo pia yupo kwenye orodha ya wachezaji watakaohusika. Lakini pia Clatous Chota Chama, kiungo ambaye ni mnyumburifu, kiungo ambaye ni tegemezi ndani ya kikosi cha Simba, hivyo naye pia yupo kama kawaida. Lakini pia upande wa wachezaji wanaocheza pembeni yupo Agostino Okra. Agostino Okra tunafahamu mmoja ya mchezaji ambaye yupo kwenye ubora kweli kweli. Kibu Denis, licha ya kuonekana kwamba kiwango chake kimeporomoka, lakini bado anaendelea kuaminiwa, yupo kwenye orodha. Wakati huo pia Pape Ousmane Sakho, kiungo huyu kutoka huko nchini Senegal, naye pia yupo kwenye orodha. Lakini pia upande wa washambuliaji wa mbele yupo Habibu Kyombo. Habibu Kyombo ambaye nafasi yake kwa sasa imekuwa ni finyu, hasa pia kutokana na pale ambapo anapata nafasi ameshindwa kuthibitisha au ameshindwa kuonesha kile alichonacho. Moses Phiri naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Wakati huo pia John Raphael Bocco naye pia ameorodheshwa mpaka sasa hivi tayari ana mabao 4. Anakuja anaonekana kabisa kwamba makali yamerejea. Na hiyo ndiyo orodha rasmi Ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union kuelekea mchezo huo. Unadhani Simba watapata matokeo kiurahisi au mambo yanaweza kuwa magumu huko mkoani Tanga? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote.